Miujiza mikuu minne, lakini nitaishia utangulizi, halafu hiyo miujiza tutaonana ile jioni. Haleluya! Tumesoma kitabu cha Yohana, ni cha 27 katika Agano Jipya na pia ni cha mwisho katika Biblia yetu ya vitabu hivi 66. Na kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu cha unabii wa Agano Jipya. Kitabu hiki kinazo sura 22, na katika sura hizo sisi tumesoma sura ya kwanza, na kitabu hiki kina mistari 404. Katika mistari hiyo sisi tumesoma mstari wa 9 unaosema, mimi Yohana ndugu yenu mwenye kushiriki mateso na subira ya Yesu Kristo. Ina maana kwamba anatufundisha hata kama tungekuwa kwenye aina yoyote ya mateso, tudumu kumupenda Mungu na kumupendezesha bila kumwacha kwa sababu ya mateso. Ndio maana anasema mimi Yohana ndugu yenu. Haleluya, haleluya. Kina maneno ya Mungu 12,000 ndiyo yaliyomo, na kitabu cha Yohana kina mistari ya historia 53. Hiyo ni mistari ya historia kueleza matukio yaliyotokea katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Na kitabu hiki cha Yohana kina mistari ya unabii 351 iliyotimia wazi wazi ni mistari 10, lakini 341 inaendelea kutimia kadri dunia inavyoendelea. Kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, mwandishi wa kitabu hiki cha Yohana ni Yohana Mtume, na katika Biblia kuna wa Yohana wengi. Mimi naelewa aina za wa Yohana kama 15 hivi, kwa sababu kuna wa Yohana waliokuwa washauri na kuna wa Yohana waliokuwa wasimamizi wa jeshi, kuna wa Yohana waliokuwa washauri wa wafalme. Na kitabu hiki cha Yohana ni kitabu kinachomfunua Mungu, uwepo wake na uweza wake na mamlaka yake na miujiza yake ya ajabu aliyoitenda wakati wa Yohana Mtume na anavyoendelea kutenda mpaka sasa. Kwa hiyo kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu kinachomdhihirisha Mungu, uweza wake na mamlaka yake. Nakumbuka siku moja niliitwa na mchungaji Dr. Nyabakaka kwamba ndio ufanye mkutano wakati unafundisha hapa chuoni. Sasa wakati nafanya mkutano, siku moja nimefundisha saa 2 mpaka saa 7:30. Baada ya kufika saa 7:30 tukala chakula, baadaye ikabidi niende kwenye mkutano, nimechoka na sina cha kusema. Nilipokaa madhabahuni nikasikia wazo la moyoni, hubiri kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa 9. Alikuwepo binti mmoja. Nilipoeleza ile miujiza mikuu minne iliyotendeka wakati wa mateso ya Yohana, binti mmoja alikuwa amemaliza degree ya sheria, ameandika kuomba kazi barua zaidi ya 10 na hapati hata majibu. Aliposikia miujiza mikuu aliyoitenda Mungu, alitoka hapo akaenda nyumbani. Alipofika nyumbani, baada ya kufika na pika na chakalika tule mema ya nchi, kaenda kupiga magoti. Mungu, ikiwa kweli ulitenda hayo, mimi kuandika barua na kutokujibiwa ni tatizo dogo mno. Kuna umeshaona matangazo, kuna nafasi zimetoka tena zinahitaji wanasheria. Alikuwa ni Petro, na baadaye sasa Petro naye aliondoka akaenda kwa watu wa mataifa. Alipoondoka watu wa mataifa, kanisa likabaki na Yakobo, kanisa likabaki na huyo Yohana. Na baada ya kuwa Paulo sasa amehubiri kwa watu wa mataifa, amefariki, na baadaye kanisa Sasa ndipo likabaki na Yakobo, na baada ya kuwa limebaki na Yakobo, sasa Yohana huyu mtume ndiye aliyekwenda pale Efeso akahubiri injili ya kufa kupona kama vile Paulo alivyokuwa anahubiri. Na huyu Yohana mtume, moja ya sifa yake aliyokuwa nayo kubwa mno, alikuwa na moyo wa kumpenda Mungu. Piga garagaza, moyo wake wote ulikuwa ni wa kumpenda Mungu. Ndio maana yeye alikaa, ndio maana alikaa karibu na Yesu wakati wanakula hata chakula anaegemea kifuani mwa Yesu, kwa sababu alikuwa na moyo wa kumpenda Yesu. Na mtu akiwa na moyo wa kumpenda Yesu halazimishwi kuhudhuria ibada wala maombi wala kutoa zaka, kutenda matendo ya Mungu, kwa sababu ana moyo wa kumpenda Mungu. Na unaposikia kwamba fulani ana msimamo katika mambo ya kiroho, sio kwamba ana msimamo katika mambo ya kiroho, ana moyo wa kumpenda Mungu. Yaani mtu akishakuwa na moyo wa kumpenda Mungu, yaani anajituni katika mambo ya Mungu na anazungumza na anaponya wagonjwa na waliofungwa wanafunguliwa. Acha Bwana, watu wakamfuata Yohana Mtume. Walipomfuata Yohana Mtume, tukatizie hapo au tutaendelea jioni. Haleluya! Yaani kama nyama ya krosti halafu na juisi. Sasa tuishie hapa, halafu hapo hapo tulipoishia ndipo tutakapoanzia. Tushuke sasa twende mpaka kwenye miujiza mikuu iliyotendeka katika mateso ya kiwango cha imani vinapanda. Hayo matatizo ulionayo utayaona ni madogo. Wewe unaona una matatizo na una kero, unaona kwe katika maisha yako, kwa sababu hujaelewa waliokutangulia walipita matatizo gani na Mungu akawaokoa na yale matatizo. Na jioni siombei wagonjwa kwa imani, nitawaombea kwa uhakika, kama nilivyo na mke anaitwa Filipina, nina hakika nina mke, sina